Dhiki iko, mabaya yamekuja, lakini ujaliwe kukaza kutenda la Mungu.
There's tribulation, evil has come, but be enabled to set loving of God.
Ukiangalia kwa Biblia, wote waliofaulu
When you look in the Bible, all those who succeeded,
walifanya la Mungu bila kuchoka.
they did of God without getting weary.
Hakuna siku walijihesabia haki,
There's no day they justify themselves.
walijaliwa roho hiyo.
They were enabled that spirit.
Tusomee hiyo Zaburi 91:14
Read for us Psalms 91:14
Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu.
mpaka 15.
To 15.
Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza.
Because he hath set his love upon me, therefore will I deliver him. I will set him on high, because he hath known my name. He shall call upon me, and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him.
Amen.
Amen.
Kwa kuwa huyu amekaza kunipenda, hata dhiki iko, anasimama kunikiri mimi kuwa ni Bwana.
For this one has said to love me. There's tribulation, he is standing to confess I'm the Lord.
Hajafikia mema, lakini haachi kunitumikia mimi.
He hasn't attained good things, but he doesn't forsake serving me.
Wala moyoni hajioni amefanya sana, bado anajiona hajafanya kitu, kwa sababu huyu amekaza.
Neither in his heart, he doesn't feel to have done right. He's still feeling to have done nothing.
Huyu anasema mimi nitamuokoa,
Because this one has said, he says, I'll save him
maana amelijua jina langu.
because he has known my name.
Tamuokoa na kumweka mahali pa juu.
I'll save him and set him in a higher place.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata nyumba imejaa mzizimo, ni visima vya maji,
The house is full of coldness and potholes.
lakini Bwana akanijalia kusema, Mungu, tukuza jina lako, usinitukuze mimi.
But the Lord enabled me to say, God, glorify your name, don't glorify me.
Mimi ni mwenye dhambi.
I am a sinner.
Kama wewe ukitaka nikae namna hii, tena jina lako litatukuzwa, litukuzwe.
If you will me to stay this way, and again your name will be glorified, go ahead.
Lakini mimi najua ni mwenye dhambi.
But I know I'm a sinner.
Haya yananipata kwa dhambi zangu.
This is coming to me upon my sins.
Sina siku nilifika nikasema kutumwa huko nao kujenga makanisa kote, tena nikale hali duni namna hii.
There's no day I said, being sent to construct churches, again I stay inferior this way.
Sina siku nilikaa nikasema tumejenga Dandora, tumejenga Mbale Uganda, tumejenga wapi, tumejenga wapi, tena nikae maisha duni namna hii.
There's no day I sat down and counted all I've done in construction. Again I stay inferior life this way. Okay.
Sasa
So,
si huruma zitoke kwa Mungu, si kwa mwanadamu.
let the mercy come from God.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana akanijalia, ijapo dhiki iko, fedheha ziko, lakini siachi kuja hapa kufanya kazi.
The Lord enabled me, though there's tribulation, there's dismay, but I don't forsake coming here to work.
Haleluya.
Hallelujah.
Wandugu wakaniona labda mimi niko sawa,
Brethren thought maybe I'm well.
hata chai nono imepikwa itakuja ni jioni.
In fact, I come in the evening maybe.
Mimi nawaza mimi ninywe chai nono hapa paka ndini, niende nyumbani mama watoto aniulize,
I think I go take this short tea. I go home, my wife to ask me,
na maana aniambie shika kahawa ndio nimwambie mimi nimekunywa chai, nimekunywa tayari.
because she gives me coffee, maybe I say no. Okay, I've already taken tea.
Oh, umekunywa tayari chai?
Okay, I've already taken tea now.
Oh.
Yeah.
Ilikuwa ya aina gani?
How was it?
Mwambia ni ya maziwa.
I tell her it's of milk.
Ndio nakataa hii yetu ya kahawa.
That's why you're refusing ours coffee here.
Nasema wacha niende nyumbani,
I say, let me go home.
kama ni rangi nikanywe na watu wangu.
If it means the black tea, let me go ahead, take with my family.
Wandugu wakanishangaa, huyu labda akiingia pale kwa mchungaji labda anahesabiwa noti.
Brethren were surprised with me. When he gets to the pastor of the Lord, maybe he's given some coins and notes.
Na mimi nilikuwa naweza kwenda pale nieleze shida ya mwingine, mwingine anasema na shida hii, na ana shida hii, na ana upungufu huu, na mimi upungufu wangu sisemi,
And I used to go there. I tell somebody's problem. He says, and he says he has this problem, and is lacking this. But I don't say mine.
maana najua mimi ni Mungu ninayemtumikia huyu amwezesha.
Because I know the God I serve,
Anaona upungufu wangu.
he knows my shortage.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu mtu wa Mungu anasema, Rimba, fungua Biblia.
Then the man of God says, remember, open the Bible.
Fungua Biblia.
Open the Bible.
Mungu anasema niaminie hata tayari.
God says, whosoever believes unto me shall never be ashamed.
Aniaminie mimi hata tayarika.
One who believes in me will not be ashamed.
Tena Mungu anasema Yesu dhalimu asahau kazi ya Mungu.
Again, God said, Jesus is not unjust to forget somebody's work.
Tufanye kazi ndugu, kutwa ni imani.
Do work, brother. In the course of the day, it's all about faith.
Watu hufanya kazi kutwa wanangoja 500, 1000.
People work in the course, they are waiting for some cash.
Tufanye kazi ya Mungu kutwa ni imani kwamba Mungu wa missionary ataniokoa, ndio mshahara wako.
Let's do the work of God. In the course of the day, it's all about faith. That God, oh, missionary, will save me. That is the reward.
Haleluya.
Hallelujah.
Najengwa imani nikitoka kule nje.
I'm edified in faith. When I go out, have you shared my problem?
Je, umesema shida zangu? Nimesema.
Yes, I've shared to him.
Lakini haya niliyofundishwa mimi siwaambii.
But whatever I was taught, I don't tell them.
Haleluya.
Hallelujah.
Fanya kazi kutwa ni imani.
Let's do work. In the course of the day, it's all about faith.
Nami sisumbui, maana najua nilikotoka na ninajua mwito wangu.
And I don't give them trouble because I don't know where I come.
Nilikuja mimi, nilikuja nikisema mimi kazi ni basi, kwanza wacha nifanye kazi ya Mungu.
And I know the call I came for. I came saying, it's enough for the employment. Let me go and do the work of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ai, basi fanye kazi ya Mungu ndugu, kutwa ni imani.
Okay. Now, let's do the work of God, brother. In the course of the day, it's faith.
Lakini najua huyo anaomba, huyo anaomba, huyo anaomba, huyo anaomba, huyo.
But I know this one is praying for me. He is praying. He is praying. He is praying.
Zile fedheha tuko nazo zitatuondokea.
All the dismay we have will go away tomorrow.
Tulipomaliza ghorofa hii na wakati wa missionary na ile, wengi wakapata maploti hapo wakajenga.
When we finish up this story building, many got the plots around.
Amen.
Amen.
Kwa kuvumilia.
Through persevering.
Wa kwanza ni Isidori yuko pale.
The first one is Isidore here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mwamuona yule mama anacheza huko.
That's why you see our mother here dancing.
Ilikuwa ukienda pale kwa Isidori ukiangalia hivi,
You used to go to Isidore's place when you look at the place and the works he's doing here.
na kazi afanyazo hapa, lakini kwa kuvumilia ndio ona mama anapiga
But long suffering. As you see his wife clapping and clapping.
anaruka ruka huko.
She's charming here.
Leo wamefunguliwa milango, mara anaitwa kazi huku, mara kazi huku, mara ya Mungu ikija anafanya, lakini contract huku, contract bado anakaza.
Today, doors have been opened up. They are called to various places to work. When that of God comes, he works. But he goes for contracts around. He is still tightening up.
Ukisema hizo roho kuna ya Mungu, ndiye huyu amekuja.
When you call him, he comes.
Haleluya!
Hallelujah.
Kukaza namna hiyo, kukaza namna hiyo, kukaza namna hiyo, kukaza namna hiyo, Mungu wa ataonekana kwetu, maana yeye si dhalimu asahau kazi ya Mungu.
Tightening that way, tightening that way, and tightening that way, tightening that way. God off will be seen in us. Because it's not unjust forget our works.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, Mungu wetu alituitia mema,
So, beloved brethren, our God called us for good things.
alituitia mema, si mabaya.
He called us for good things, not bad things.
Ndio tunaona vilio viko humu humu humu.
As you see cries around here.
Watu walifika mahali wakasema tusipeleke tena huko huko headquarter huko.
People go to a point and stop taking their things. In headquarters,
Wengine wakasema sipeleki changu tena.
some said, I no longer take mine again.
Walizoea mteremko tu,
They were used to sloppy things, cheap things.
matatizo yako.
Complications are there.
Amen.
Amen.
Oh.
Okay.
Wakalegeza badala ya kukaza.
They loosened instead of tightening.
Ndio mimi husema unatia adabu nani? Ati Mungu.
That's why I normally say, you are punishing God.
Mungu umutie adabu.
You go discipline God.
Anasema ukiniacha nami nitakuacha.
He says, when you forsake me, I'll also forsake you.
Ndio wengi wameachwa humu humu, wameachwa.
That's why many are forsaken around here.
Haleluya. Maana aliyesema toeni vitu mpate vitu ni Mungu.
Hallelujah. Because whoever said you give things and get them, it's God.
Na aliyesema leteni zaka kamili na sadaka nyumbani mwangu ni Mungu, si mwanadamu.
And whoever said you bring tithe and alms is God. It's not a human being.
Wewe wasema sipeleki tena, umekataa Mungu, si mtu.
You said, I no longer take it. You've rejected God, not a human being.
Kisha unapiga magoti, Mungu niokoe. Mungu yupi akuokoe na wewe umemwacha?
Again, you kneel down, God to save you. Which God to save you, yet you've forsaken him.
Maana ulifika mahali ukajihesabia.
Because you go to a point and just for yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi namuomba Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi anisaidie.
I pray to God of the founder, God of the father, the founder, and the founder mother, to help me, hallelujah, that I go forth.
Haleluya. Kuchuchumilia yaliyo mbele. Tayari sijayafikia, nitayafikia tu.
What I haven't attained, I'll attain them.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko chuoni cha Biblia.
We are in school, in theology.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mzee husema Jumatano na neno lile na lile na lile chukua lako.
That's why our elder says, on Wednesday we speak about this, you take what belongs to you.
Ukienda kuomba omba kwa lile lako.
When you go and pray, pray upon yours.
Kuna ombi tutaomba, lakini lako ni lipi?
There's a prayer we'll conduct in unity, but what is your own?
Ndio tukajifunza juzi hapa, ukiangalia wengi waliookolewa.
That's what you learned the other day. When you look at many were saved,
Kornelio katika Matendo 10 inasema aliwapa watu sadaka nyingi na daima kumuomba Mungu.
Cornelius in Acts 10, it says, he gave people alms in plenty and perpetually praying to God.
Sadaka nyingi na daima kumuomba Mungu.
Alms in plenty and forever praying to God.
Si kumuomba Mungu kesho umechoka.
Not praying today and tomorrow getting tired.
Alipojua kuwapa watu sadaka ni haki, kinasema aliwapa sadaka nyingi watu na kumuomba Mungu daima.
When he knew giving people alms is right, the Bible says he gave plenty of alms and praying to God forever.
Daima.
Forever.
Hajafikia mema, lakini amejua la Mungu daima.
He hasn't attained good things, but forever.
Akaambiwa Kornelio, maombi yako na sala zako zimefika.
He was told, Cornelius, your prayers and your supplication have gone to heaven.
Maana hakuomba leo, kesho amechoka.
Because he never prayed for only one day.
Hakuwapa sadaka leo watu, kesho amechoka.
He never gave people alms only for one day.
Aliwapa sadaka watu nyingi na maombi daima.
He gave them plenty of alms and prayers forever.
Sadaka maana yake ni matendo mema kwa Mungu na kwa wanadamu.
Sacrifice meaning good deeds to God and human beings.
Ukiangalia Dorcas naye 9 Matendo 36 kinasema alikuwa ni mwanamke aliyejaa
When you look at Dorcas 2, Acts 34, 9:34, he says, this is a lady who was full,
matendo mema katika kanisa.
good deeds in church. She is full of, okay.
Amejaa. Si leo kesho amechoka.
Not only today, tomorrow getting tired.
Mbona tangu nifanye sijapata?
Why from the time I'm doing, I've not got anything.
Dhiki imekuja, Mungu yuko wapi?
Tribulation has come, you question God.
Shida iko, hakuna.
Whether there's problem or not, she was full of good deeds.
Yeye amejaa matendo. Hakuwa na roho ya kujihesabia haki.
She never had a spirit to justify herself.
Haleluya.
Hallelujah.
Amefanya, hata kesho hakumbuki amefanya.
She has done. In fact, she doesn't remember the following day.
Akiamuka anasema nitafanya nini nipendeze Mungu wa Ibrahim, Isaka na Jacob.
When she wakes up, she's seeking something else to do to please God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Ya jana yamepita,
She has forgotten the past.
anatutumilia yaliyo mbele.
She is hoping for the forthcoming.
Ndio anasemekana alijaa matendo mema.
That's why it seems she was full.
Watu wakasema tusimuzike, tuite mwalimu wetu Petro kwanza aje.
People said, let's not bury her. Let's call our teacher Peter to come.
Yeye akisema tuchimbe kaburi tutachimba, maana matendo mema tumeona kwa mama huyu.
When he says we dig the grave, we'll go ahead digging. Because we've seen the good deeds from this lady.
Tumuite mwalimu wetu kwanza aje.
Let's call our master to come first.
Mwalimu naye alipokuja akaonyesha matendo mema hayo.
Okay, when the master came to, he was shown so many good deeds.
Yeye naye akasema kweli anastahili huyu mtu kuishi huyu.
Him to say truly, she ought to live.
Haya, tokeni nje kidogo.
Okay, go outside a little bit.
Dorcas, amuka!
Dorcas, wake up.
Akafungua macho.
She rose and opened her eyes.
Haya, njoni mpeni uji sasa.
Now, come and give her porridge.
Haleluya!
Hallelujah.